Kwa madai ya kutoa chanjo bandia. Kadhalika amesema Wizara ya Afya imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na virusi vya korona eneo la Kisumu na mkoa wa Magharibi. Hii inajiri huku kaunti ya Kisumu ikiongoza katika maambukizi ya korona katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Visa 145 vimeripotiwa kaunti ya Kisumu, kaunti ya Siaya ikirekodi visa 34 na Migori 21. Kwa jumla Kenya imerekodi visa 432 baada ya sampuli 3800 kufanyiwa uchunguzi huku watu 17 wakiaga dunia.
The DCI has moved in some facilities that have been illegally vaccinating people for COVID-19 and charging them for that vaccination. And I would like to tell Kenyans that such exercises that are going on are illegal, and chances are that you are not even being vaccinated with proper vaccines. There is every possibility that you are even being vaccinated with water and paying for it. And therefore, I want to warn the country and Kenyans at large. First, vaccination in Kenya is free. Nobody should be charging you for it. That's number one. Number two, nobody is authorized to vaccinate you except for those outlets that have been given authority by the Ministry of Health. We have heightened activities in the Nyanza region, in Western Kenya, for the same reason as we announced last week. We expect that the county governments in those areas are also going to enhance their preparation. They need to stock in oxygen. They need to prepare with sufficient PPEs.
Kwingineko, wakfu wa elimu SACCO kwa ushirikiano na benki ya Equity umebuni kamati ya pamoja itakayowatambua wanafunzi bora kutoka familia maskini waliofanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE wa mwaka wa 2020 kutoka kaunti ya Busia. Kulingana na naibu kaunti kamishna wa Busia Kipchumba Ruto, takriban wanafunzi 483 mayatima na pia wale walio na wazazi wasiojiweza kifedha watanufaika na ufadhili wa elimu kupitia kwa mpango huo. Aidha, Ruto ameitaka kamati